Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Watakuwepo referees pamoja na staff wa TFF ambayo itakuwa ni supporting team ya mashindano, lakini vile vile tuna hoteli ya IV Hotel, watakuwepo ndugu zetu wa Djibouti na itakuwepo Fame of Dream ambao watakuwepo ndugu zetu wa Somalia. Kwa hiyo unaweza kuona ni maandalizi yamekaa hivyo, lakini kama alivyosema rais wa CECAFA, haya mashindano wenye mashindano yenyewe ni CAF kwa sababu ndiyo yanatoa timu mbili ambazo zitafuzu kwa ajili ya 2021 under 20 kule Mauritania. Kwa hiyo mashindano yana kanuni zake na kanuni za mashindano mengi sasa hivi ya FIFA na CAF zinaendana na COVID-19 protocols. Kwa hiyo wametutaka kama host wa mashindano tuendane na hizo protocols za COVID-19. Tumejaribu kuwaambia kwamba nchi yetu imeshaondokana na hiyo changamoto na maisha yamerudi kwenye hali ya kawaida, na tuliweza hata kuwatumia video za mechi ya Simba na Yanga waone attendance iliyokuwepo pale kwenye uwanja wa Taifa, na watu tumeamka tukiwa tupo salama. President alikuwa ananiambia juzi amesafirisha timu za taifa za Tanzania karibia timu 4 5 kwenda kwenye mashindano mbalimbali, na wote tumepimwa kabla tujaondoka, na hata kule kabla hatujarudi tumepimwa. Hakuna mchezaji hata mmoja ambaye amekuta na matatizo ya corona wala kiongozi. Hata mimi mwenyewe nilisafiri na timu, kwa hiyo wote tuko salama. President kasafiri yuko salama. Kwa hiyo tumekuwa tunajaribu kuonyesha hilo, lakini bado wamesimamia msimamo wao kwamba mashindano yote ambayo wanayaendesha wao ni vizuri hizi protocols za COVID-19 zifuatwe. Kwa hiyo kwa maana ya mashindano ya under 20 kule Karatu na Arusha yatachezwa yakiwa yana watazamaji. Wamesema ni mashindano ya wachezaji vijana, wanaamini vijana wana riziki kubwa. Kwa hiyo kwa maana ya kanuni zao kule Karatu na Arusha kwenye mashindano ya under 20 yatakuwa yana watazamaji. Kwa hiyo tunaamini tutasaidiana, tutaeleweshana kwamba pamoja na jitihada zote ambazo tumezifanya, lakini mwisho wa siku wenzetu wa CAF wamesisitiza kwamba mashindano hayo ya vijana hawataki yawe na watazamaji, na ndio hicho ambacho amekifanya South Africa juzi kwenye mashindano ya COSAFA ya Women Championship, na yenyewe yalikuwa yana watazamaji. Kwa hiyo tulisema hili ni vizuri tuliongee, mtuelewe kwamba tulitamani sana timu yetu iwe na watazamaji ambao watasapoti, lakini kanuni za mashindano zimetubana. Nilisema hicho sisi kama wenyeji ni vizuri tukiseme ili kisilete sintofahamu. Kwa hiyo mtatusaidia vile vile kuhabarisha watu.
Hata wageni kwenye mahoteli pia.
Lakini hata kwenye mahoteli wametupa sheria nyingi, protocols nyingi ambazo zinatakiwa zifuatwe, kwa maana ya kutotaka wageni kwenda kwa watembelea vijana watoto kwamba wacheze mashindano, wanatakiwa kila baada ya masaa 48 wapimwe COVID-19, na sisi tupo tayari, tumeshatengeneza utaratibu kwa kila baada ya masaa 48 kabla watoto wetu watakuwa hawajacheza, Watanzania na wote wa Uganda, Kenya, Djibouti, wote watakuwa wanapimwa kwa maana kufanya testing ya hiyo COVID-19. Kwa hiyo ni kanuni za mashindano, na si kwa sababu tulikubali kuyahosti, hatuna jinsi zaidi ya kuzifuata, pamoja na kwamba tunajua kwamba sisi tupo salama zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wa CECAFA nilipenda kulizungumzia. Mengine ni kwamba tuwaendelee kusupport timu yetu ambayo itakuwa kule Karatu. Naamini kwamba timu inaondoka leo kwa ajili ya mashindano, lakini sio timu yetu tu, tayari tuna timu ya Somalia ambayo tumeshaipokea, tumeshapokea timu ya Sudani, tumeshapokea timu Sudani na South Sudani, zote zimeshaingia kuja kufanya camp, na yote inaonyesha ni jinsi gani ambapo sisi tuko salama.
South Sudan. Sudani na South Sudan.
Wamekuja kwenye sehemu ambayo wanaamini watapata muda mrefu wa kufanya camping. Kwa hiyo timu nyingine zinaendelea kuja, lakini vile vile tumeanza kupokea viongozi wengine wa CECAFA ambao watakuwa sehemu ya usimamizi wa mashindano. Kwa hiyo kama nchi, Mheshimiwa Rais wa CECAFA, sisi tupo tayari. Tunawashukuru waandishi wa habari kwa mchango wao mkubwa wa kutangaza mashindano. Mwisho nimalize kusema kwamba format ya mashindano amesha share na nyie Ndimbo. Makundi ni matatu, kila kundi litatoa mshindi wa kwanza kwenda kucheza nusu finali, na mwisho wa siku best loser atajumuika na hizo timu nyingine tatu ambazo zitakuwa zimeongoza makundi kutengeneza nusu finali ya timu nne. Na bahati nzuri sisi group letu kwa maana ya group A, mshindi wa kwanza ndo atacheza na best loser. Kwa hiyo naamini kwamba kwa maandalizi tuliyofanya na ubora wa wachezaji tulionao tutaongoza group A ili tuweze kucheza na best loser. Na washindi wa nusu finali mbili watakuwa wamequalify moja kwa moja kwa ajili ya finali za under 20 kule Mauritania. Kwa hiyo unaweza kuangalia kwamba tukijipanga vizuri tuna chance kubwa, na kwenye story ya rais wa CECAFA ambaye ni rais wa TFF, Tanzania hatujawahi kuqualify kwa ajili ya finali za Under 20 za Afrika. Kwa hiyo naamini ni nafasi ya pekee ya kuweza kuqualify.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.